Habari zenu, mko salama? Mimi niko salama. Mimi ni yule wenu tu, Sarah Wahu Githaiga. Na kwa YouTube niko na nyimbo. Hizo nyimbo zimeandikwa Sarah Wahu. Ukiziona unisubscribe na uniview, naweza furahia sana. Juu hiyo ni ile kitu unaifanyia ya kunisaidia niweze kuendelea na hii kipindi. Sasa hii kipindi tunataka kuongelea, tulikuwa tunaongelea kuhusu young mothers. Saa hii nataka tuongelelee kuhusu vijana wetu. Vijana wetu tunawahitaji. Ni wao wanafanya young mother akuwe young mother. Kwa sababu asipomuoa apate mtoto ataitwa nani young mother? Hata akiishi akiwa msichana atakuwa anaitwa msichana. Hata akifikisha 50 years atakuwa bado ni msichana. Lakini akichukuliwa na huyu kijana wapate mtoto ndiye anaitwa mother. Juu ni mama wa mtu. Kwa hivyo tuongelee kuhusu huyu kijana wetu. Na huyu kijana wetu tunamhitaji, na waomba kama ni young mother, ongelelea huyu kijana kama ni single mother, ongelelea huyu kijana wako. Usikubali huyu kijana wako uone akipotea. Ati juu wewe huna bwana. Tafuta rafiki yako, tafuta anko yake, tafuta kazini yake, amuongelelee. Na kuna zile mambo hata wewe unaweza mwambia na ufanye huyu mtoto wako hajapotea. Unamuongelelea mambo zingine, si tuseme hata kutumwa kitu yenye si nzuri, si unaweza mwambia huyu mtu anakutuma ni nini amekutuma? Angalia, ukiona anaficha jua ni nini hiyo inaendelea. Wacha kuacha mtoto ati kutoka asubuhi mpaka usiku ati unamkuta kama amelala, hujui ameshinda wapi wewe ya single mother. Na si single mother, hata wale wa mama wako na bwana. Wacha kusema ati mtoto ni wa baba, mtoto si wa baba, ni wenu nyinyi wawili. Akiharibika atakuja kwa hiyo nyumba yenu nyinyi wawili. Hataenda kwa baba, atakuja kwa hiyo nyumba yenu. Ile kazi baya atakuja kufanya, atafanya kwa hiyo nyumba yenu wawili. Kwa hivyo nawaomba mjaribu kulea huyu mtoto wa kijana, tujaribu kumuongelesha, aachane na zile mambo zinafanyiwa na vijana wengine, na ndiye hii tutakuja kumaliza hii tabia iko na vijana mostly ya kukunywa utu tupombe tukali kali, mostly ya kukula hizi vitu kama migoka. Unaendanga kwa mgoka unakuta, mimi kuna mahali nilikuwa naenda nikaangalia hivyo, nikaona ule mzee, ule kijana mzee sana hapo anakula hiyo mgoka, ni ule ako na 40 years. Na hiyo kitu ilifanya nisikie uchungu sana. Ule mzee kabisa ako hapo kwa hiyo mgoka, na ukienda uangalie juu najua kila mtu tunajua hizo, na huko ndiye kuna usango zile sana sana vitu si mzuri. Unaangalia unaona ule mzee mzee kabisa hapo ako na 20 years. Ebu tuangalieni watoto wetu, wacheni tuache kuangalia. Ebu enda pale kwa Wine and Spirit uangalie wale, ule mzee kabisa anakunywa hizo pombe baya, ni ule mzee, ni ule kijana ako chini ya 40 years. Na waomba tuongelelee hawa watoto wetu vijana, tujaribu kuwachunga, tujaribu kuwaweka kuwaongelea, kuwaweka kwa kifua yetu, ndiye wawache kuishia hivyo. Tutakosa watoto wa kesho, tutakosa mababa za kesho, mama za kesho, tutakosa. Na waomba tujaribu kuwaongelelea. Na ninaweza ongea kidogo sana, niwachie hapo, na ndiye niwaambie hiyo video yangu mtu aisubscribe na aiview na aicomment. Nitafurahia sana juu nitajua mahali naweza saidia na mahali sitaweza kusaidia. Na Mungu awabariki.